Kidogo kutoka katika faida tunayopata kwa ajili ya kuweza kurudi katika jamii. Kwa hiyo kwa njia hiyo ndo tumeweza kuja kutoa hayo madawati kama mnavyoona hapo 92 pamoja na viti 92 kwa ajili ya shule ya sekondari Ubago. Nia ni kuweza kurudisha fadhila kwa hiyo faida ambayo tunaipata kwa hapa. Na focus yetu kama nilivyosema, kama benki tumekuwa tukifanya hizi CSR hasa katika kuangalia upande wa jamii kupitia elimu, lakini vile kupitia na afya na kupitia katika nyanja nyingine, lakini hasa focus yetu kubwa ni katika hizo nyanja mbili. Kwa hiyo leo hii tuko hapa Kahama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatimiza hiyo ahadi yetu ambayo tulitoa kwa mheshimiwa kule na kwa Ubago Sekondari kwa ujumla, tuweze kutoa na turudishe hicho kidogo tunachokipata kama faida.
Kuja kumwakilisha na umepokea kwa niaba yake, sisi kwetu ni shukurani. Lakini pili ni washukuru sana Benki ya Posta. Nafahamu wanayo majukumu mengi, lakini nchi yetu ni kubwa, yawezekana pia wanakuwa na maombi mengi, lakini kwa mwalimu wakatuona sisi wananchi wa halmashauri ya Ushetu, kwa sisi kwa kweli ni shukrani tu, hatuna jingine kubwa, na tunawaomba ili waliolifanya basi lisiishie kwa siku hii ya leo. Tunao mahitaji mengine makubwa zaidi, si shule ya Ubagwe tu. Siku nyingine wanapokuwa na kafungu kingine ambako kumejisahau kama haka, basi watuone kwa mara nyingine tena. Tunawakaribisheni sana, tuwashukuru sana, tufikisheni salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Posta, na sisi tumepokea shukrani, tumepokea jambo hili kwa shukrani kubwa sana. Kwa karibuni sana Ushetu, karibuni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nichukue fursa hii pia kushukuru Benki ya Posta, kukushukuru wewe Mkuu wa Wilaya kwa kutuendeshea hafla hii, lakini pia kuwashukuru pia na waandishi wa habari ambao wamejumuika nasi kwenye tukio hili. Mimi ninashukuru sana kupata madawati haya, maanake kwetu sisi wana Ushetu ni ukombozi. Umeeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusu serikali na umewaasa wananchi wa Ushetu kwamba sasa tusiende kubweteka, tukaongeze nguvu zetu kwenda kuwahudumia watoto wale. Pia umeeleza kwamba tunaposema elimu bure ni kwa yule anayesoma, sio anayetoa huduma. Na jukumu la kutoa huduma ni la serikali. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikukumbushe tu, hakuna mwananchi wa Tanzania ambaye si mjumbe wa serikali ya mahali fulani. Maanake serikali ziko tatu, kuna serikali ya kijiji, serikali ya halmashauri na serikali kuu. Sasa serikali ya kijiji wajumbe wake ni wananchi wote. Kwa inapofikia waamuzi, serikali ya kijiji inafanya maamuzi ya kuwahudumia wanafunzi wale wasome bure, asitokee mtu mwingine wa kusema kwamba wananchi wanachangishwa, kwa sababu wale ni wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wamekubaliana kutoa michango yao, inawezekana kutoka kwenye vyanzo vyao binafsi au vyanzo vya kijiji husika kwa ajili ya kumfanya mwanafunzi huyo asome bure. Kwa asitokee mtu, inapotokea mwananchi huyu ambaye ni mjumbe wa serikali ya kijiji, wamekubaliana maamuzi ya kijiji chini ya usimamizi labda wa sungusungu, akatokea mtu akapotosha umma kwamba wananchi wanachangishwa. Yale ni maamuzi yao na sisi Ushetu tunayafanya. Kwa hiyo tutaunga mkono jitihada za Benki ya Posta Tanzania kwa kwenda kuchangishana sisi kwenye serikali zetu ili kumhudumia mtoto huyo asome bure. Baada ya kuyasema, ni muombe pia mkuu wa shule akayasimamie madawati haya yakawe ni madawati ambayo yanatoa tija iliyokusudiwa na si kuyatoa shuleni na kwenda kuyatumia nje ya shule kwa matumizi ya kijamii. Tunapiga marufuku madawati ya kutumika kwa matumizi ya kijamii yakatumikia kwa matumizi ya shule pekee. Asante sana. Baada ya hapo niko tayari kumkabidhi.